Tambia vijana bado wanatafuta, wapambane, watafute hela.
Maisha mazuri.
Yeah, tafute hela, wawe na hela. Na kazi hizi za kutafuta hela lazima uwe na njia. Na kuwa na njia ni moja ya kuwa na msanii mkubwa Platnumz karibu, na ndio moja ya msanii ambaye anasaidia watu wengi sana Bongo. Yeah.
Lakini sasa hujawahi kutuambia ilikuwaje ukakutana na Diamond Platnumz ukamkubali na issue kama hizo ukaanza kufanya naye kazi hadi leo?
Ni moja ya kuwa na aso, kuwa mkweli, kuwa mtu ambaye unaangalia nini unafanya, nini unakubali. Na ndio maana nikwambie ni msanii pekee Tanzania aliyowasaidia watu na wakaenda. Diamond Platnumz. Hakuna Bongo, hakuna. Kila msanii akimsaidia mtu aendi. Kwa sababu gani? Anamsaidia mtu kwa roho mbaya. Na ukimsaidia mtu ukiwa una act au roho mbaya, mtu hawezi kwenda. Diamond anakusaidia kwa roho moja. Anachukua muda wake miezi 6 mpaka 7 anakupush. Yeye achi nyimbo. Anajua huu msimu ni msimu wa Rayvanny, msimu ni msimu wa Mbosso, msimu ni msimu wa Lavalava, msimu ni msimu wa Zuchu, msimu ni msimu wa msanii fulani. Anajua hicho. Anaheshimu sana hicho. Lakini wasanii wengine hawawezi. Anaachia ngoma msanii wake, baada ya wiki mitatu naye anaachia yake. Hiyo ile ndio roho mbaya. Roho mbaya sana sana. Na ndio Diamond hapo anafaa hapo tunafaulu hapo. Yaani kuchukua muda wa miezi 6 mpaka 7 kukaa, anatoa hela yake mfukoni, anakupushi wewe. Ni ajabu sana. Sana.
Msanii Harmonize yeye kwa upande wake amekuwa akifanya kazi na wasanii wake ambao amewasaini kwenye record label yake, lakini pia amekuwa akiutumia muda huo huo ambao anautumia kuwatoa wasanii wake, na amekuwa akitumia muda huo huo kufanya kazi zake. Unamshauri nini?
Mimi sitaki kuongea msanii gani, ndio maana nakwambia ni wanao act. Ukiact maisha, maana yake yule mtu unamsaidia hawezi kwenda. Kabisa nakwambia. Diamond Platnumz, watu ambao wapo karibu. Mimi naimba. Kwa nini mnanioje? Diamond Platnumz. Kwa nini niko smart? Kwa nini navaa suti za bei?
Diamond Platnumz.
Kwa nini na gari?
Diamond Platnumz.
Yaani ukiwa karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu hana roho mbaya. Yaani leo nikwambia kuanzia leo utakuwa safi. Basi wewe kila mtu atakufahamu. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anakusaidia kwa roho moja. Hana shida na mtu. Na ni mtu ambaye anaangalia wewe unafanya nini, una kitu gani, unagonga wapi na wapi. Kwa hiyo ni moja ya furaha yetu sisi ambao tunajivunia sana kuwa na Simba. Na Simba kiukweli bana ni mtu ambaye ana huruma sana. Na Mungu amjalie huruma yake, awasaidie watu wengi na watu wengi na watu wengi awasaidie. Yeah, sisi tunafurahi sana bwana.
Isa, leo jana kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwenye media huko kuhusu ndugu yako Alikiba na Shilole. Ndugu yangu, hebu tuzungumzie hapa kidogo, sababu ni mtu ambaye Alikiba kuna ndugu fulani na wewe na Shilole, hili sakata au mitandaoni huko, wewe kama mmoja kati ya watu ambao unafuatilia hii industry unaweza ukaizungumziaje hii kutokana na issue ambayo kama Shilole aliona kaibishwa hivi na Alikiba baada ya kuambiwa kwamba
Ili jambo kwangu linanitia sana huzuni. Sana sana. Kwa sababu nilikuwa nikiongea na kama mimi na roho mbaya. Hakuna kitu kibaya duniani kama kumzihaki au kumdharau mwanamke. Mwanamke ana pande mbili. Kwanza anajitoa kulea familia. Pili anajitoa kuwasaidia watu ambao aswasaidia. Sasa nikimchukua mtu kama Shilole, mwanamke ambaye anafanya kazi za mantilie, ana migahawa ambayo tayari sasa hivi ni official Dodoma na Dar es Salaam. Kupata muda wake huyu mtu ni issue kubwa sana. Mimi najua mambo ya mantilie, najua mambo ya hoteli najua. Kwa Shilole yuko busy sana. Lakini Shilole ana followers wengi sana. Yaani hahitaji nguvu yako wewe. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole, maana yake umemwambia umma wewe ndio ulivyo. Mimi nikiongea ni bwana mdogo. Na kiukweli sitaki niongee sana, lakini mamangu mkubwa ambaye ni mamake aliwahi kumpigia simu mamangu mimi, akamtukana sana mamangu.
Ali
Na mama yake mzazi alimpigia simu mamangu mimi. Mama yangu na mama yake ni mkubwa na mdogo. Mama yangu ni mtaratibu sana. Mimi nimezaliwa mmoja, ni kama yatima mpoke fulani. Baba amesina, unajua mimi babangu alifariki. Kwa hiyo ametumia udhaifu huo kumsumbua sana mama yangu. Mimi mama yangu huaga ongea huaga analia. Ila mimi nikamwambia bi mkubwa, usina wasiwasi. Jembe lako nipo. Simu zao hizi na kupigia pigia mikwala hizi za kawaida.
Sio Mungu mtoa roho, sio Mungu mwana kumsumbua mtu. Kwa hiyo sisi tunamwachia Allah. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Sasa kazianza ndani mpaka nje ya familia. Kutana na mtu yoyote wa familia yetu sisi, anamjua dogo. Kwa hiyo Shilole nimuombe radhi, ni mdogo wangu, ni damu yangu, tumuombe radhi Shilole, atusamehe sana. Asitoe laana nyingi. Yeye ni mama, yeye ni mpambanaji. Tuombe radhi familia kwamba tumemkosea sana Shilole. Shilole tulimwalika na alikuja pale kwa mapenzi yake na akamchukua mume wake, akanunua nguo zake, akajibrandi kupitia show ile. Shilole ni familia ya Wasafi. Hajaangalia hilo, akaenda kule kumheshimisha. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, hana baya na mtu. Kwa hiyo alivyoenda pale, maana yake alikwenda pale kumpa heshima. Kwa sisi kama watu Wasafi, tuombe radhi. Mika kama ndugu yake bwana mdogo, niombe radhi Shilole, atusamehe sana. Ni moja ya maisha na binadamu hajakamilika. Yale ndio mapungufu yake bwana mdogo, ndio maana yuko pale, ndio uwezo wake umeishia pale.
Kumekuwa na taarifa kwamba Ally Kiba mara nyingi huwa anakosana hata na mameneja wake kwa sababu hizo, lakini pia hata producer ambaye ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuandaa albamu yake mpya Yogo Beat pia ameyazungumza siku ya event ya kutambulisha albamu yake akisema kwamba nimefanya kazi na mtu ambaye ni msumbufu sana, yani mtu fulani ambaye hizo tabia anazo. Hii labda ni nini, labda kwenye ukoo, labda tuzungumzie kwenye ukoo wenu, labda hizi
Nikusaidie kitu. Bwana mdogo ana kiburi. Na dawa ya kiburi nampa leo. Dawa ya kiburi, mtu yoyote mwenye kiburi, awe ni Mtanzania, awe sio Mtanzania, awe ni kijana au sio kijana. Dawa ya kiburi, ukiwa unakula aidha ni chakula au ugali, chakula ambacho kinaanguka chini, kiokote kile chakula. Hii ndio dawa ya kiburi. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa adabu, ukikosa heshima, ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako, ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki, unajua
funguka funguka ndugu yangu.
Diamond sehemu nyingi sana sisi tulikuwa tunavamia. Tunavamia sehemu hajatualika. Tunavamia, tunaomba picha, tunaposti, tunahojiwa. Hajawahi kutukataa Diamond. Allah mjalie sana. Ni huruma sana. Unaenda sehemu unavamia, huna kadi, hujaalikwa, unavamia Diamond Platnumz. Unaingia pale unatamba pale, mimi Wasafi nini? Unavamia ujue. Simba anakuona anakuita. Na mimi mwanangu hajawahi kumkataa mtu. Ile ni maana yake anajua hawa nao wanatafuta, wanataka picha, wanataka kuonekana, wanataka followers. Shilole ana followers kuwashinda mwana shughuli ya pale siku ile. Anawashinda ndani wote followers. Hakwenda pale kutafuta kiki. Ameenda pale kumheshimisha Mtanzania mwenzake na yeye apate hela ya kula. Baya hilo.
Sawa, Isa, lakini inaonekana kama hii ilikuwa ni kiki kwa sababu wote leo wameachia ngoma.
Yeah.
Ukiangalia Ally Kiba,
Kurekodi msanii ngoma na anarekodi leo. Yaani unaambiwa kwenye njia ndio weka mzigo hapo hapo. Yaani lazima utumie fursa.
kwa hata kuniambia hicho kitu kilikuwa serious yani.
Fursa. Yaani serious.
Alafu wakaamua kutumia fursa.
Shishi ni mke wa mtu. Shishi hana masiara na mtu. Shishi mpaka amemind kabisa. Sawa. Hana utani na bwana mdogo. Shishi. Sawa. Ndio maana leo mpaka ameenda kuongea. Yaani hana masiara na mtu. Na Shishi hatumii kiki. Sawa. Shishi ni mkubwa. Serikali inamtambua, ana ofisi zake, ana mambo yake. Sawa. Diamond hajawahi kumdharau mtu kwenye show. Aiza uvamie mpaka nye online. Ambe Isa, uheshimu sana online. Wanakupandisha, wanakushusha. Ukiwaona ongea nao. Sema tu ndio walivyo, wengine maneno wanabadilisha hivi na hivi. Ndio walivyo. Diamond hajawahi kumtoa online hata mmoja.
Kwa ufupi Isa, kwenye albamu ya Ally Kiba umeisikiliza tangu makaza kaza hivi?
Sijawahi kusikia albamu ya mtu mwenye kiburi.
Hujasikiliza?
Sijawahi kusikiliza kabisa.
Umeikataa kabisa.
Ingawa yeye anakaa sehemu huko anakataa undugu. Unajua kukataa undugu ni haramu. Nimekusema anakataa ni haramu kukataa undugu. Mimi sijamkataa. Nikuta sehemu ana shida nitamsaidia. Aidha anapigana au anapigwa nitamsaidia. Na mimi na watoto sita. Na watoto wa kiume mapacha. Balaa kabisa wanangu. Interview hizi zinaishi. Wamsaidie baba mdogo akiwa na sehemu. Kama mtu anamzingua, mimi nimekufa. Nimwambie wanangu wale, wamsaidie bwana mdogo, wamsaidie. Wanangu wale ni manunda, yani ukiwaona wanangu balaa kabisa.
Kwa hiyo watamsaidia baba mdogo. Kwa hiyo mimi sina bifu naye lolote. Mimi niko kwenye maisha yangu. Real model wangu kuanzia Zambi na Swabu ni Diamond Platnumz. Kwa nipo kwenye maisha yangu na wasaidia watu, watu wasogee. Na yeye kama anataka nimsaidie aje tumsogeze, tumposti aende mjini.
Okay, sawa, tuzungumzie mchongo huu ambao unaendelea huko nchini Marekani. Tunafahamu kuwa Harmonize pamoja na Diamond wako kule wanafanya show zao, na zilikuja tuhuma bana kusemekana kuwa
Sasa unasema huyo mwingine unamtaja wewe, usi nani huyo? Unamtaja wewe.
nani Harmonize?
Anafanya kafanya show wapi?
Tunaendelea. Marekani.
Bei gani kiingilio?
Sasa sikiliza sasa.
Kaposti wapi?
Sijamaliza kuongea lakini.
Nani kaandaa hiyo show? Au sijui havieleweki.
Oh, Isa, hebu nisikilize kwanza.
Kaandaa show nani? Nani alikuwa ni promoter hiyo show? Show shinga. Diamond tunapost kama leo sisi tunapost.
Okay, sawa, nisikilize kwanza.
Tushapost hapa kwamba Diamond ana show nyingine hii hapa.
Sawa.
Mondi ana show nyingine Marekani.
Tunapost.
Ameshatoka Dubai.
Siku nyingi. Siku nyingi tajiri yule. Umeona? Apost kama hivi. Siona.
Okay, sawa.
Atakao posti una show wapi?
Sawa, namalizia swali langu.
Kiingilio bei gani? Nani kaandaa hiyo show? Nani amekuita?
Harmonize hajasema kwamba
Ungepiga ugali? Ungesonga ugali?
Isa mashabiki
Mko mantilie.
Lakini kuna promoter wake yule ambaye anashughulika.
Kuna mtu ambaye kuna maisha mai duniani. Kwa mtu kaandaliwa kuwa bouncer. Alafu kuna msanii. Sasa hivi yule baba mdogo alivyokaa yule panya, amekaa kama bouncer.
Isa moja
Aje tumwajiri awe tu awe bodyguard wa Diamond Platnumz.
kati ya kitu ambacho
Kweli angalia amekaa hivi sasa. Yaani bouncer. Yaani sasa huwezi kuwa watu utaimbiaje? Hapo niambie mtu ile ukilala la salam haya.
Lakini sasa
Unaimbaje hapa yani? Yaani unaimbaje hapa?
moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana ni kwamba Harmonize ametangaza kuachia albamu yake tarehe 5, lakini watu walikuwa wanasema kwamba Diamond hawezi kuachia albamu yake mpaka asikilize kwanza Harmonize katoa kitu gani.
Naam.
Yaani kama Diamond anamhofia hivi Harmonize.
Ndio maana nawaambieje waandishi wa habari mbona mtumie akili. Ndio msanii wa kwanza alio Diamond Platnumz ndio msanii wa kwanza aliyowasaidia watu na wakaenda.